Ziara yetu kwenye Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Nimefanya ziara katika chuo hiki leo tarehe 29. Nimepata fursa kubwa ya kukaribishwa na uongozi wa chuo chini ya mkuu wa chuo Profesa Zakaria Mganilwa pamoja na timu yake ya wasaidizi wake ikiwemo Dr. Zainab pamoja na DVC mwingine kwa ndio. Kwa hiyo na timu nzima. Nimetembelea baadhi ya maeneo kwa uchache, lakini nikiri kabisa moja ya maeneo ambayo nimetembelea na nimeridhishwa kabisa na kazi kubwa inayotendwa ni hapa. Huko kwingine nilisema vizuri na hapa nitasema pia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amejipambanua kuwa ni kiongozi mwenye maono, mwenye mikakati na mtekelezaji, na amejielekeza katika sekta za kimkakati, sekta kubwa kubwa, na moja ya sekta nyeti ambayo ni imeshika fahamu ya maisha ya mwanadamu ya kila siku ni usafirishaji. Ninyi ni mashahidi, mnaona anavyojenga reli, anafanya ukarabati wa reli ya kati kuanzia lot 1 kwenda mpaka Morogoro, kwenda Makutupora, kwenda Tabora, kwenda Isaka. Ikifika Isaka iendelee mbele kule zaidi, ikifika pale Tabora iendelee kwenda mpaka Kigoma, kwenda mpaka Msongati, kwenda mpaka Gitega na kadhalika. Yote hiyo maana yake nini? Maono yake ni kuona sekta ya usafirishaji inakuwa, na katika miaka hii michache ijayo anataka kuona taifa lina uwezo wa kuhudumia zaidi ya metric tons ya mizigo milioni 30. Sasa hivi tupo kwenye milioni karibia 22. Lakini kama haitoshi, anafanya pia, anayo maono makubwa kwenye upande wa reli ya Tazara pamoja na reli ya kati pamoja na reli inayokwenda kaskazini. Hiyo ni kwenye upande wa uchukuzi, sekta ya reli. Lakini ninyi ni mashahidi, mmeona kazi kubwa na maono makubwa alionayo kwenye bandari. Kwa mara ya kwanza tangu kuumbwa kwa ulimwengu mmeshuhudia anajenga bandari kubwa ya uvuvi kule Kilwa. Lakini kama haitoshi, anafanya kazi kubwa ya ukarabati wa bandari ya Dar es Salaam. Na kuna watu waliniuliza, sasa nyinyi mnakarabati bandari ya Dar es Salaam, mara Mbamba Bay, mara Mtwara, sasa mbona hatuwaelewi? Bado bandari zetu hata tukizikarabati hazitoshi kusafirisha mizigo tulionayo. Na rais, moja ya kitu kinachomkera ni kuona kwamba taifa hili na ukubwa huu na potential hii linasafirisha mizigo tani milioni 22, wakati taifa jirani lenye Mombasa tu peke yake ni milioni 30, kienda Durban ni milioni 50. Kwa hiyo lazima aongeze facility ili kusafirisha mizigo mingi zaidi. Ndio maana mpaka unaona bandari ya Bagamoyo tunatafuta mkandarasi aanze kujenga, Mbamba Bay tunaanza kufanya ukarabati, Mtwara tunafanya ukarabati mkubwa ili tusafirishe mizigo yote inayopitia pale. Sasa unapozungumzia sekta ya usafirishaji, miongoni mwa waliomuelewa Rais Samia ni Profesa Mganilwa na timu yake. Ninyi mnaona mliopita kwenye chuo hiki miaka 10 iliyopita na mkipita leo, mageuzi yaliyofanyika ni makubwa sana. Nafikiri ni mashahidi, tutakubaliana. Huko nyuma pengine tulikuwa na kozi chache kwenye sekta ya reli. Leo kuna kozi za kutosha zinazofundishwa hapa kwenye sekta ya reli. Na kama haitoshi, tunajiandaa kujenga chuo Tabora kwenye lot 4, kwenye SGR lot 4, chuo kwa ajili ya masuala ya reli. Lakini kama haitoshi kwenye upande wa usafiri wa maji, tunategemea pia kujenga chuo kule Lindi, wako kwenye mpango huu mkubwa, ili tupate fursa ya kusaidia wale ambao sio marubani, sio manahodha, watu wengine wanaofanya shughuli kwenye meli. Na hapa kozi hizo sasa zinatolewa kwa wingi zaidi. Lakini kama haitoshi, sekta ya usafirishaji ukiacha maji, ukiacha reli, zinahusu pia usafiri wa anga. Na ninyi mmeona kazi kubwa sana ambayo tumeshuhudia hapa. Moja, tumeongeza kozi nyingi chini ya profesa na timu yake, kozi nyingi za upande wa elimu ya anga, marubani, maoperators na watu wengine wengine. Lakini kama haitoshi, unajua unaweza ukatoa kozi lakini wasipate fursa ya kujifunza kwenye vitendo. Tumeanza kile chumba cha kwanza simulator, Ni simulator house sio? Pale unaona mtu anavyonyanyua ndege, anafundishwa practical, Anavyoweza kuiendesha ndege inapanda juu mpaka inakuja kushushwa. Tumetoka pale tumeenda kwenye center of, mnasema Center of Excellence of Aviation, eh?
Tunaenda kwanza vehicle inspection.
Kuna kabla kwenye ndege nazungumzia. Nipo kwenye ndege, jengo ambalo liko hapa nyuma. Sawa? Ambapo pale tunaweka vitu facility mbalimbali, ikiwa ni pamoja namna tunaofundisha wale wanaoperate ndege, wale
Wanaohudumia ndani
wahudumu wanaanza kufundishwa pointi 1 mpaka namba 5, afanyeje anavyohudumia ndege zake na kadhalika. Lakini kama haitoshi, tunayo karakana yetu hapa, tumeitembelea, tumeona anavyo operate na vitu vingine vingine. Kwa hiyo wanafundishwa darasani, wanakuja kufundishwa kwa vitendo, jambo ambalo litarahisisha kubwa zaidi. Na tumeenda kwenye chumba kinaitwa VMT, si ndio?
Vehicle maintenance training.
Virtual Maintenance Trainer kiko pale ndani, ambapo mtu anaweza akakarabati ndege akiwa hapa, badala ya kupeleka watu wengi nchi za Ulaya, na wazazi wengi hawana uchumi mzuri. Rais Samia kupitia utawala huu uliopo wa mheshimiwa wa mkuu wa chuo, unaona wanaweza kufanya training ya kuendesha ndege hapa hapa, kuoperate ndege hapa, kurekebisha. Hayo ni mambo ambayo ni makubwa yanafanywa chini ya rais wetu anapokuwa na wasaidizi waliomuelewa wa aina kina profesa. Lakini kama haitoshi, kwenye ziara yetu tumetembelea eneo la ukaguzi wa magari, na japo nikiri kwamba hatujalitumia vizuri, na lazima sisi upande serikalini tutaendelea kuweka mikakati ya namna ya kutumia facility na brain kama hizi ambazo tumeziona pale. Pale ndani wanakagua gari, ubovu wake, uwezo wake, masuala sio ya breki, masuala sio ya taa, masuala ya wheel alignment, na vitu vingine. Kwa hiyo na kwa ufupi naweza kusema ziara yetu imekuwa nzuri sana, tumefurahishwa, na nitumie nafasi kupongeza sana profesa. Wito wetu katika ziara yetu, tumetembelea miradi mingi ikiwa ni pamoja na ujenzi wa hostel, na mimi sijui mtahitaji hizo hostel, lakini kwa jinsi mlivyofanya kazi kubwa natamani sana ziitwe Samia Suluhu Hassan.